Ubunifu ni kitu muhimu katika kila jambo ambalo unalifanya, na ubunifu ni moja kati ya vitu ambavyo wateja ndicho huvutiwa nacho na kufanya waje kununua bidhaa katika biashara yako. Mimi naitwa Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Leo katika exclusive ninakukutanisha na kijana maarufu sana katika mitandao ya kijamii. Kwa jina lake kamili anaitwa Abdalla, lakini kwa jina lake maarufu ama jina la kutafutia ugali anafahamika kama Muhasibu wa daladala, kijana ambaye amepata umaarufu kupitia mitandao ya kijamii kutokana na namna ambavyo anawahudumia wateja wake ambao ni abiria. Huyu jamaa ana majina zaidi ya manne. Unaweza kumuita rais wa makondakta Tanzania, unaweza kumuita muhasibu wa daladala ama mchezea hela.
Ningependa kwa sasa niwapige busu nyororo, busu hili ambalo litawatakasa na mkatakasika kabisa kwa ajili ya kukaa vema kwa kumsikiliza Muhasibu wa daladala anaongea kitu gani. Je, abiria mpo tayari kupokea busu la Muhasibu wa daladala? Na imani mmekaa sawa na mpo tayari kupokea busu la Muhasibu wa daladala, sio maana? Basi ningependa kwa sasa, I love you so much. Nawapenda sana abiria wangu, karibuni. Bwana vipi?
Sawa. Unaona sawa?
Vipi baba? Kama kawa. Niambie ndugu.
Naona mambo yako.
Fresh.
Hapo kikazi.
Oya oya, nipo ofisini. Yeah.
Bwana, mambo vipi?
Bwana mambo poa.
Mambo poa kabisa.
Yeah.
Bwana Joti.
Nipo sawia kabisa.
Una majina kwa haraka haraka una majina kama manne hivi ambayo mimi nayajua.
Nipo stable. Yeah.
Kuna rais wa makondakta.
Naitwa Muhasibu wa daladala au ukipenda niite rais wa makondakta Tanzania, kwa jina lingine mchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio mtu mdogo na mwenye wivu ajinyonge tafadhali.
Wacha.
Yeah, sababu nimechagua maisha mazuri.
Okay.
Kazi yangu mimi nachezea hela tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani nafaidi kuliko dereva.
Okay.
Alochelewa dereva wa daladala. Kaenda shule hela kaigezea kichogo, hapo ndo alipokosa akili.
Sawa bwana Muhasibu. Sasa wewe kwa jina kamili unaitwa nani?
Yeah, niambie.
Watu wanakutambua kama nani? Kwa jina nje ya kondakta Joti.
Abdalla Bakari Sijambo.
Abdalla Bakari Sijambo.
Abdalla Bakari Sijambo.
Okay. Ujambo.
Sasa Sijambo. Abdalla Bakari Sijambo.
Ujambo sijambo.
Sijambo.
Ujambo.
Sijambo.
Namna ambavyo unafanya hivi, unawezaje kwanza kuthubutu na kujitoa akili kusema kwamba mimi naweza nikafanya lolote mbele za watu ili abiria wangu waweze kufurahi?
Hapana, kikubwa ni ubunifu, na kikubwa kwenye kazi yote utakuwa uipende kazi yako. Cha kwanza. Usipoipenda kazi yako sasa utaipenda kazi ya nani? Kwa hiyo mimi naipenda kazi yangu na pia nafanya ubunifu kupitia kazi yangu. Kazi yote lazima uwe mbunifu wa kazi yako, ndio jinsi utavyopendwa na watu. Na ndio maana mimi hata gari yangu nikisimama kituoni watu wote wanaipenda. Wakiiona tu Muhasibu yule, kondakta Joti, yani chap wanaikimbilia kwa sababu ni mbunifu na natumia talent kupitia kazi yangu pia.
Hii kazi umeanza mwaka gani?
Kazi 2010. Yeah.
Kazi gani ambayo ulikuwa unafanya kabla ya kufanya kazi hii?
Kazi kabla ya kondakta nilikuwa nauza mitumba.
Okay.
Kazi ya kuuza mitumba.
Kwa inawezekana hata hii style ya ucheshi ilianzia kwenye mitumba.
Ya afu yani pia hadi popote unaponiweka mimi nipo mbunifu.
Kaja nayo mpaka kwenye daladala.
Sio hiyo tu. Yani popote unaponiweka kwenye idara aina yote nipo vizuri. Nafanya.
Okay.
Kwa hiyo yani unavyoniona hapa pia mimi mwenyewe ni msanii vile vile. Sababu nafanya project zote unavyoniona. Umeona kuna daladala huko nakulaga 500,000 600,000. Abiria jinsi ninavyoongea mwingine anakuambia bwana chukua namba yangu hii.
Okay.
Nitafute kwa ajili gani? Ah bwana nataka uje kujishereheshea kwenye shughuli yangu. Kwa mimi mwenyewe napataga kazi mumu, kazi ya daladala napataga kazi za nani. Kwa mwingine anakuta chukua namba yangu nitafute hapo. Namtafuta bwana njoo.
Unaenda kula hela zako.
Naenda kula hela sometime unaweza kuta poa.
Style utaacha kule kondakta mzee.
Nategemea.
Kivipi, inategemeaje?
Ikitokea kazi nyingine unafanya.
Hapo sababu huko unakula hela.
Pia kote kote hela ipo. Kote kote unataka ufanye kokote unapoangukia kuna ubunifu kokote unafanya. Yaani nilivyoingia tu kwenye kazi ya conductor, nikaona nikitaka ili niwateke abiria wangu, yani watu wazidi kunikubali katika ofisi yangu, Nikikaa hivi ndio jinsi ofisi yangu itapendwa zaidi na watu jinsi watavyonipenda wateja watazidi kuwa wengi. Kwa hiyo katika kazi yangu ndio maana nina abiria hadi wa simu. Naweza nikapigiwa simu kabisa, bwana upo wapi? Ah bwana nipo Ubungo saizi au nipo Tegeta, nipo Makonde au Mbezi Beach. Ah bwana nakuja basi nakusubiri Ubungo. Utanikuta mawasiliano wapoa.
Yaani abiria anasubiri gari ya abiria.
Na yani hakuna abiria kabisa wanasubiri gari yangu.
Okay.
Muhasibu wa daladala.
Apande nyingine yeye anasubiri.
Apande nyingine hadi abiria wa simu. Bwana upo wapi? Nakusubiri bwana, na shida nipande gari yako kutokana na project ninayofanya katika daladala.
Sasa
Kwanza cha kwanza akicheki abiria, kama abiria akipanda kwenye gari yangu toka azaliwe hajawahi kupigwa busu. Kwenye gari yangu mimi, abiria yote toka azaliwe. Akijikuta mimi abiria nimepanda kwenye gari toka nizaliwe sijawahi kupigwa busu na conductor. Iweje mimi nimepanda ile gari napigwa busu la maono? Ndio maana nawatayarisha kabisa. Naomba yule abiria yote ambaye anajijua kwa sasa amepanda gari ya Muhasibu wa daladala, au ukipenda niite mchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio mtu mdogo na mwenye wivu ajinyonge tafadhali. Na imani abiria wangu ni wasikivu sana na mmejawa na upendo na amani, na ndio maana upo hapa katika gari ya Muhasibu wa daladala. Ningependa abiria wote mliopanda katika hili basi kwa hivi sasa niwapige busu nyororo, busu hili ambalo litawatakasa na mkatakasika kabisa kwa ajili ya kukaa vema katika basi langu na kuendelea kuwa na usikivu mkubwa. Je, abiria mpo tayari kupokea busu la Muhasibu wa daladala? Abiria kabisa tupo tayari. Basi I love you so much. Basi utasikia burudani wanapenda.
Hilo tangazo linakuwa ni kabla ya muda kabla ya kufanya nini? Au ni abiria wakishakuwa tayari tunaanza safari unaanza kutoa tangazo.
Yaani abiria wakishakuwa tayari tukishaanza safari.
Au wakati unataka kukusanya hela sasa.
Wakishaanza safari afu baadaye katika kuokota hela pia kuna project zake zingine. Kuna kuokota hela, kuna project nyingine ya kuokota hela.
Ambayo yenyewe ipoje?
Hiyo ya kuokota hela lazima nianzie. Naomba yule abiria yote ambaye anajijua kwa sasa amelala, amesinzia na uchate alochatika, alovimba, alovimbika, alonona, alononika, kwa hivi sasa naomba uamke kwa ajili ya kumsikiliza Muhasibu wa daladala anaongea kitu gani. Na imani abiria wangu ni wasikivu sana na mmejawa na upendo na amani, na ndio maana upo hapa katika gari langu. Naomba uwe mwingi wa furaha na mwingi wa amani. Kwa hivi leo kwa kubahatisha umepanda gari ya Rais wa Makondakta Tanzania, au ukipenda niite Muhasibu wa daladala. Na imani kama kweli ni wasikivu sana abiria wangu, mmejawa na upendo na amani. Naomba kila mmoja kwa sasa nisikilize Muhasibu wa daladala anaongea kitu gani. Cha kwanza kabla sijaanza kuambia naongea kitu gani, nawapenda sana abiria wote mliopanda katika basi. Nawapenda sana na hela zenu. Karibuni. Kwa hiyo ndugu zangu abiria, umefika ule muda wetu ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu na kuhitaji muda mrefu sana baina yangu mimi na nyinyi abiria wangu wapendwa. Kuna jambo moja la muhimu sana nataka kulifanya hapa na ni zito mno na ni jepesi kiasi chake. Jambo lenyewe linasema kwamba huwaga kuna wengine wananuna, huwaga wengine wanasmile, huwaga wengine wanatabasamu, huwaga wengine wanalia, huwaga wengine wanafurahi. Tunasema kwamba wakina baba chana wareti, wakina dada fungua vipochi, Muhasibu na pita. Nahitaji sasa kuchukua nauli zangu na mimi niendelee kuchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni, na ndio maana nikajigea kitengo hiki cha uhasibu. Asanteni sana, karibuni na wapenda wote abiria wangu na hela zenu. I love you so much. Mwah. Na busu hili ambalo nilowapa litawatakasa na mkatakasika kabisa kwa ajili ya kukaa vyema katika basi langu kwa kufungua nauli zangu. Haya abiria, fungua nauli. Watu wewe. Yaani mambo mswano kabisa. Wakicheki waje kupigwa busu toka azaliwe. Na mwizi abiria toka umezaliwa hujawahi kupigwa busu na conductor kuambiwa I love you. Hajawahi kuambiwa I love you hata siku moja. Anashangaa. Sasa ukiingia kwenye gari yangu anaambiwa I love you, nakupenda sana abiria yangu, karibu. Anakaribishwa kwa utulivu. Kashazoea kukaribishwa. Oya, sogea nyuma basi babu. Muda wote unasubiri nini hapo?
Jipangeni wenyewe, sio madumu, watu wazima mipango.
Mkubwa apange babu vipi? Lakini anambia da, abiria, samahani sana please. I love you so much. Sogea nyuma. Yani anasogea.
Watoto wa kiume lakini sisi hatupendagi. Unaambia I love you so much.
Sina mwendo, yani mimi hadi wanaume wenyewe wanafurahi. Wana enjoy, wanaona kweli. Da, huyu basi nimepanda la burudani. Cha kwanza anakula sana hela za abiria.
Kwa namna
Mtu anaweza akashuka, da jamani umenifurahisha kweli jamani, unakuta dada du yani. Akafanya jamani kaka umenifurahisha kweli jamani, chukua 5,000 hii hapa basi tutakunywa soda. Huyo kashuka kaondoka. Ndio maisha yalivyo. Huyo kashuka na buku, mbona umenifurahisha kweli. Mwingine anajiuliza toka nikipanda kwenye daladala conductor mimi matusi tu, fungua nauli yangu basi mdoto unasubiri nini? Anashangaa je kupigwa busu. Aje kupigwa busu la maono, busu lililobarikiwa. Kutoka katika gari ya Muhasibu. Lakini anashangaa anaona burudani. Leo nimepata busu, nimefly, yani kwamba nawaletea hadi stand up comedy humo kwenye daladala yangu. Kwa hiyo lazima uwe mbunifu. Kwa hiyo ndio maana nafanya hadi stand up mule, kwa sababu yeyote unajua kuongea na watu lazima uwe na mdomo mzuri wa kuwafurahisha watu abiria kwa kusikiliza, sio kazi dogo.
okay.
Ndio maana abiria wengi, makondakta wengi akishapanda kwenye, akishakuwa mlangoni yeye kazi yake kanuna, akishakula sanitizer zake haelewi. Yaani mdote anasikilizia milio tu. Oh, vipi babu, fungua nauli yangu basi. Mdoto usubiri nini? Sasa mdoto nakudai nauli usubiri nini? Lakini sisi hamna. Sisi burudani.
Okay.
Na ndio maana una enjoy abiria muda wote. Ndio maana mimi nikisimama kwenye gari yangu kwenye mlangoni akiniona rahisi.
Na nimepata shida kweli kukutafuta, maanake kila sehemu naambiwa huku ameshahama.
Naama kutokana na project yangu mimi, kutokana na watu wengi wananipenda. Unakuta dereva leo upo wapi? Ah bwana nipo njia. Bana unapiga siku ngapi? Siku 4 hapo. Kesho njoo njia yangu. Kwa mimi kesho njia hii, kesho njia hii. Kesho njia. Ndio maana nakuwa nabadilika.
Okay.
Sina njia moja.
Kwa hiyo inawezekana hapa hata Dar es Salaam nzima ushachakaza, kila sehemu ushafanya.
Nishachakaza baba. Nipo vizuri kila idara.
Okay.
Yeah.
Labda tufahamu wakati unaanza kufanya kufikiria kufanya namna hii ya ukondakta ama ucheshi huu ambao unaofanya sasa hivi, ulifikiria kufanana na Joti ambaye umefananishwa naye au ulikuwa na namna yako unataka kufanya ila watu wakakufananisha na Joti kutokana na namna ambavyo?
Ndio. Watu ndio wananifananisha na Joti. Ila Joti si msanii.
Yeah.
Mimi mwenyewe pia ni msanii. Sababu huwezi kufanya hivi hivi bila kuwa na talent. Hata wewe nikikwambia bwana simama na watu ufanye waambie hivi, watakuweza kukuelewa, wanaweza kukupiga hata makofi. Vote vile ni talent. Kwa lazima uwe mbunifu ndio ufanye. Yeah.
Wengine wanasema kabila ndo kidogo zinasaidiaga. Muda mwingine unakuta kuna makabila fulani mimi anaongea sana. Sasa sijui wewe. Unatoka
Pesa mtoto wa kusini huko. Yeah.
nani Makonde.
Kusini, kusini. Yeah, kusini kusini huko. Tunduru moja hiyo. Tunduru, Tunduru.
Nao wanaongea sana.
Tunduru ya.
Unafahamu kama wewe ni maarufu sasa hivi.
Naambiwa bwana tu. Bwana mtu ananiona njoo bwana, mbona unakuona TikTok, unaona sijui WhatsApp, sijui wapi Insta. Sababu nilikuwa mimi kwenye kazi yangu kwa jinsi ninavyokuwa nafanya vitu vyangu. Ushaelewa? Huo muda huo unakuwaga sina. Kwa hiyo abiria wengi wanakuwa unaweza kukuta abiria hata watano sita wote wanakuwa wananichukua kamera mimi.
Wanakurekodi.
Kila mtu anakuja jinsi na project zangu nikishuka chini hapo au nikiwa nafanya kwenye daladala ninavyoongea vile, basi abiria wengine wanapenda. Kwa hiyo kila mtu anaangalia namna na kumulika na kisimu chao.
Wakati nakutafuta, kabla sijafanya uamuzi wa kusema nianze kutembelea kwenye vituo vya daladala kukutafuta, nilianza kutafuta kwenye mitandao na kuna akaunti kadhaa ambazo nimekutana nazo, nyingine Muhasibu wa daladala, nyingine zikiwa zimeandikwa rais wa makondakta. Nataka kufahamu kwanza akaunti yako official ni zipi na unatumia mtandao gani na mtandao popote pale.
Sijafungua account bado. Bado popote. Ila sema ukiingia YouTube wenyewe ukiandika tu Muhasibu wa Daladala unatumia jina langu kwa hiyo zinaonekana tu. Kwa hata wewe hapa unaweza kwa kama hivi ukinioji naweza nikaenda kuikuta hata mtu akifungua huko unaikuta pale pale tu Muhasibu wa Daladala. Kwa watu tu wanananiwa.
Lakini tambo si unalo? Sasa kwani basi ndo maana
Na miliki Nokia tochi. Sasa.
wewe Muhasibu unaniangusha. Muhasibu alafu unamiliki simu ya tochi.
Maisha ndio yale yale, ndio maana nakwambia dagaa robo, pilipili za buku, mboga kichoyo, mgeni asije nyumbani.
Sasa kwa sasa hivi mitandao ni sehemu ya watu kujipatia pesa. Tunaona watu wengi sana, wacheshi, wachekeshaji, waigizaji na watu wengine tofauti wanaingiza pesa kupitia mitandao.
Lakini clip zako zina trend kupitia mitandao na wewe haufahamu chochote na una account.
Ndio. Mwisho jana mtu ananiambia, "Dada, nakuona, nimekuona TikTok bwana." Sasa mimi naambia TikTok mimi ndugu yangu nimefika wapi? Sasa kutokana na abiria, basi mimi kuna abiria wengine kabisa mtu analipa nauli mara mbili mbili mradi anakuja kunichukua tu kamera.
Ah, okay.
Anakuja kunichukua tu.
Kwa hiyo unaweza kukuta anachukua afu anaenda anaweka kule anapata pesa. Kwa hiyo anakuwa anaingiza faida.
Kwa hiyo unakuta hivyo, yani unakuta wao wanaingiza wao tu hela.
Kwa hiyo una mpango gani sasa wa kufanya na wewe hiyo ucheshi wako huko
Na mpango na mimi nifungue jina langu hilo Muhasibu wa Daladala, basi nifungue YouTube channel yangu, Insta na hiyo nifungue basi.
hivyo?
Tutakuwa tunapiga mambo yetu Mungu ni madaladala. Vitu vyetu.
Tatisha sana. Tatisha sana.
Project sababu ninavyo udambu udambu kibao, mwenye mtunzi vile vile natunga vitu kibao. Kwa hiyo naweza nikatunga tu vibonzo vya Mungu katika daladala, safi, maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Nataka kufahamu pamoja na kufananishwa na Joti kwa muda wote ambao umekuwa ukifanya ucheshi katika daladala kama kondakta, ulishawahi kukutana naye ama alishawahi kuwasiliana na wewe?
Ndio. Hapana. Sababu mimi ndo yani Joti Tanzania nzima, hata kama mtu akijifagilia bwana mimi nafanya kazi, hapana. Mimi ndo role model wake. Yani yoyote yule hamna Tanzania nzima, mimi ndo role model wake, sababu ninaweza kufanya hadi vituko ninavyofanya Joti, mimi vote ninavyo. Ushanielewa? Na sio kama, yani sio kama namuiga, hapana, yani talent yenyewe kutoka moyoni, yani kutoka katika
Kwa sasa hivi kwenye moyoni.
kune moyoni, afu na kufanya vitu vyangu mwenyewe nafanya, ni kama jinsi ya kuniona mtu kidogo, vituko kidogo, talent ya mtu anasema mbona kama Joti, kumbe hamna, ni talent pia, ndio role model wake. Unajua duniani wawili wawili.
Okay.
Duniani wawili wawili. Hata yeye amesema bwana hivi, lakini kuna mtu ai bwana akae kijua kabisa kuna mtu pia yupo kama yeye.
Unatamani siku moja pengine uje kuonana naye kwa sababu umesema ni msanii na yeye ni
Ya nikigumiana naye mwanzo mwisho kwanza mpaka ataelewa, atasema leo disco limeingia Masai.
au unaweza kumfunika hata wewe.
Sababu sina vitu. Mimi style yangu naushuka kwenye daladala Tanzania nzima, hamna mtu yote anakuja kushuka kwenye daladala ninavyoshuka mimi. Tanzania mzima sijamuona hata kondakta yote. Siku nitakuita uje kuniona talenti zangu ninazoshuka zile za chini sasa, sio za hapa kuna kuongea, talenti za chini.
Za chini.
Jinsi gani? Kwa hiyo sababu abiria huwezi kumface hivi hivi mpaka aingie kwenye gari. Inahitaji kuna mwingine kondakta sana simama tu kawaida, njoo, unaenda, njoo njoo.
Njoo njoo.
Sasa mimi kwenye gari akisimama hapo abiria, hata kama alikaa kule alikuwa hataki kuja, anakuja. Anaitwa kwa vitendo. Yani talent.
Okay, familia na washikaji huko mtaani wanakuchukulia.
Kama kawaida tunaishi nao safi mwanzo mwisho. Yani wali nazi mafuta pressure kila sana wanaharisha.
Na wanafamilia fresh nini watoto?
Fresh oya oya tu.
Na watoto wangapi sasa hivi?
Moja.
Ah, inatosha eti. Hatuna haja kuongeza.
Maisha magumu sasa hivi. Sasa kuongeza watoto wote wa nini?
Wa nini wewe? Wa nini bwana? Unajua kuna ule tofauti kati ya Joti akiwa kwenye daladala kama mhasibu wa daladala na akiwa nyumbani. Hapo unawezaje kumanage kulingana na namna ambavyo mke wako anakuchukulia ukiwa huku, anavyokuona una trend kwenye mitandao au ni kama
Amna, mkeo lazima umuendo. Lazima umuendo.
Hajawahi kuambia chochote wakati baada ya kuanza kuona hivi?
Anajua sasa, anajua nipo kazini, nipo ofisini. Kwa kazini lazima unajua upo, wewe huyo upo ofisini sasa. Yaani sijaenda shule ila nimeaminiwa na bosi.
Umeshaeleza ngapi?
Form 4. Yeah.
Shule umeenda bana.
Form 4.
Shule umeenda, sema hujajiendeleza.
Yeah, si unajua kutukutu mjini hapa.
Okay.
Ukijua hela mapema shida tupu.
Kondakta wangu wa gari hii yupo, ila yeye alipumzika kidogo, nikawa nimemchukua ndani kama wiki hivi. Kwa sababu nishafanya naye kazi, najua kazi yake anaenda nayo vipi.
Ameniambia bwana ambaye ana siku zake 3, 5, 4.
Ndio, ni sawa sawa.
Kwa maana yake akitoka hapa siku zake 5 zikiisha anaenda sehemu nyingine.
Ndio.
Tusishangae tukimkuta kwenye ruti ya Bagamoyo.
Yani huyu bwana ndio yuko hivyo yani, ndio maana anajiita rais. Unaona, anajiita rais wa makondakta, aka mhasibu. Yuko vizuri kiasi fulani, yuko vizuri. Hana matatizo, ila tatizo analonipa huyu bwana kidogo na abiria sometimes, yani kuna maneno yake anakuwa anaongea kidogo, hata mimi kidogo anakuwa yananikera. Kuna neno moja ambalo nalokera zaidi, huwa anasemaga bwana, mimi napata zaidi ya dereva.
Kama maneno gani?
Dereva kaenda shule, hela nakaipa kichogo.
Kwa hiyo inaonekana wewe unachikichiaga kwa sababu wewe ndio mchezea hela unajua. Kwa hiyo kuna sometimes unaweza kaona
Amna,
Ila ni maneno tu, ila ni maneno tu.
una lakini anachoma.
unajua sisi makondakta. Ndio maana unaambiwa jero deva dadala. Sababu mimi nimeenda shule. Yaani huyu kaenda shule hela kageuza kichogo. Mimi msingi kelele pesa inaingia. Yaani maisha plus.
Yaani nimechagua maisha mazuri. Hasa Esca ndo kachagua mwenyewe kaenda kusoma VETA sijui NIT huko.
Yeah.
Mimi nimechagua maisha mazuri sababu sijaenda shule. Yaani kazi yangu kupiga kelele tu lakini pesa inaingia. Sina kibali cha aina yoyote mimi. Wala sina certificate yoyote. Certificate yangu mdomo na maneno basi pesa inaingia. Maisha ndio yale yale.